Mjukuu yangu. Jana unakumbuka? Anachangamka na watu. Si kwa community kuna watu wenye hawaingii kwa boma ya mtu? Hawataki wageni. So chagua mtu mwenye anakubali wageni na penye pia wanaweza kumaccess. Wakubwa wakikuja wanampata. Sawa sawa. That supervision team ya Nairobi ya NARIC haikusupervise all the wards, ilisupervise the best, isn't it?
Yes.
It was Cheptais, Chesikaki, Lwandanyi na zingine huko mbili. Ni kuonyesha ya kwamba mlifanya kazi mzuri. Na wale enumerators wenye walienda Naivasha, where is that Mengwa? Alikuwa anaitwa Mengwa ama nani?
Nancy Mengwa.
Nancy. Nancy ndiye alienda huko Naivasha, akaambia vile anachukua data. Ward zote hazikuwa zinachukua data. Zile zilifanya vizuri. Na mjihesabu kwamba Cheptais inafanya vizuri sana kwa documentation. That's why Cheptais walikuja kusupervise, walitaka CDDC, wahoji CDDC, wahoji SACCO na wahoji pia the dairy group. Lakini kwa wards zingine walikuwa wanaenda kwa kitu kimoja. Si mjipatie makofi. Hata kama wewe sio official, sio watu wote wanaenda kuwa wakubwa, si ndio?
Yeah.
Lakini ukisikia kwamba Cheptais imeongoza, si wewe pia uko unaongoza?
Niko ndani yake.
Sawa sawa. Wacha sasa nikuje kwa siku ya leo. Tulikuwa tumetamani siku ya leo ifike and the exercise iko inafanya in the whole Mount Elgon wards. So hawa wakubwa wetu wamejigawa, wengine wako huko Kaptama, wengine wako Elgon, wengine wako Kapkateny, Chepyuk na hapa na Chesikaki. Tuko nafanya leo shughuli hiyo. Na ilikuwa ni kuna wale wachache walisample mchanga yao, na kama kuna mwingine ako tayari apimiwe shamba, mchanga, at least wawili wako tayari pia kuchukua hiyo sample. Tunaelewana? Leo ukienda kwa hospitali uko mgonjwa, daktari anakutibu kweli? Atakwambia nini?
Enda upimwe.
Anakwambia enda pima. Ndio? Ala. Oh, sorry. Unajua nimezoea mimea sana. Sasa nikiona kupima mchanga nafikiria ni mchanga. Ni wale madaktari wa
Okay, wamesema kama
wageni wetu wamekuja hapa na kuna wakulima tulichukua sample ya mchanga yao ikaenda kupimwa. Na kawaida kama wewe mgonjwa, si unapeleka damu kwa laboratory? Alafu anakuambia uko na malaria ama uko na typhoid ama uko na brucellosis. Saa zingine mtu anaenda huko anasema, "Mimi hata wamenipa dawa lakini kasambi na adinya ni malaria." Sasa wewe unataka kuwa daktari na wewe inastahili uwe client wa daktari. So wakubwa wetu wamekuja kuleta hizo results na wakuambie hii mchanga yako pengine unatumia DAP, a lot of phosphorus, lakini iko na hiyo madini. Kwa hivyo uko unatumia pesa mingi sana kupump kwa hiyo shamba. Pengine hata unastahili uweke tu organic matter ama a little of phosphorus ama nitrogen. Hiyo ndio wamekujia siku ya leo. Sisi kama ofisi hatuko na maneno ya kusema, ni kualika hawa na watupatie nini? Ujumbe. Sawa sawa. So ningependa kuchukua hii nafasi kualika team leader apate kuintroduce the team yenye amesafiri nayo, alafu atuongoze sasa, kiwanja ni yake.
Na kuna Chesikaki pia ward.
Yes.
Na kuna Kaptama.
Yes.
Na kuna Mount Elgon.
Yes.
Na kuna Kapkateny. Ziko ngapi?
Kuna Chepyuk.
Chepyuk. Yes. Ninapiga pole, nimechelewa. Kutembea kwa hizo ward zote inachukua muda fulani, lakini wanasema better late than never. Natumaini mmenisamehe. Mi naitwa Ang'inya.
Sauti kidogo, sauti ipande kidogo.
Mama
analalamika. Katikati tu hapa, mwalimu.
Nitatembea mpaka nyuma, nitatembea nikianza kuongea vizuri. Kwa majina naitwa Tabu Ang'inya. Nafanya na kampuni ya OCP kama consultant wao wa mambo ya mchanga.
Pima mchanga. Kampuni ya OCP ni kampuni ya fertilizer, iko na makao makuu Morocco. Ni namba 2 kwa dunia katika hali ya phosphatic fertilizer. Na phosphatic fertilizer ndio hizi ma DAP. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio biashara yao. Wako Afrika, wako Kenya, wako Rwanda, wako Nigeria, wako Tanzania, iko. Makao makuu ya OCP Kenya iko Nairobi. Na hawauzi fertilizer pekee. Kuko na miradi kadhaa ambazo wanaendesha ambayo inaangalia maslahi ya wakulima. Hatutaki tu pesa, tupatie pesa, ila pia tunataka mfaidike. Na ile mradi ambayo imetuleta huku ni inaitwa OSL, ni OCP Farmer Lab, na tuko na lab ambayo tunaangamiza umuhimu wa kupima mchanga. Na kama mwaka huu tutafanya samples karibu 15,000 kwa kaunti 11. Bungoma tulipatia some 2000 soil samples ambayo tulifanya free. Wangapi tulichukua mchanga kwa mashamba yao ambao wamehudhuria hapa? Yeah, katika kila ward tulikuwa tunapea 60, 30, 40 hivyo. Tuligawa hiyo sawa sawa kwa njia ya scientific way, ndio tujue hali ya mchanga ya Bungoma. Na hii ndio wiki yetu ya ngapi? Tumekaa hapa karibu mwezi moja na nusu, tukitembea mashinani tukipeana majibu, kwa sababu ile nyakati tulikuwa tunachukua mchanga, wakulima wengi walikuwa wanasema kwamba kuna wale watu wamekuja kuchukua mchanga, wakishachukua mchanga wanafanya nini?
Wanaenda.
Na warudi na majibu.
Yes.
Nilihakikishia director wa agriculture na CEC wakati huo alikuwa anaitwa Monica. Yes, kabla hajabadilishwa tukapata mwingine, kwamba tunachukua mchanga, tunachukua one month or so na results zinafanya nini? Na tutarudisha results kwa wakulima. Ndio kwa sababu tuko hapa. Tulikuwa tuna mpangilio ya kuwa hapa tarehe 12, lakini vile hawakuweko, tunafanya pamoja nao, tulionelea tuahirishe mpaka siku ya leo, na ndio nimekuja kuleta majibu ya hayo. Ningekuja mapema kidogo, ningeelewa ile maneno daktari alikuwa anaongea. Najua alikuwa anaongea juu ya afya. Na vile vile mchanga yetu pia lazima tuitunze, si ndio? So tulipata na kina mababu zetu, na tutawachia wajukuu wetu na vitukuu, na lazima kaa tunaiwacha, tuwache katika ile hali mzuri ambayo pia watatumia wapate faida hapo hivi. Na sijui nani hapa kona alizaliwa 1946 ama 19, hakuna? Wako nyumbani. 1950. Wanaume ambao walizaliwa 1950 ako hapa?
50.
Ulizaliwa mwaka gani?
1948.
1940?
1948.
1948. Nini? Mkongwe kabisa. Kuja na huku.
Itakuja.
Na mwana na mama ambaye ako mzee zaidi hapa.
Kuzaliwa.
Ako na 50, 60 years.
Kuna mwenye anasema 54.
Yule mzee kabisa.
Enda.
Amuka.
Inuka, inuka.
Inaenda kulipa historia.
Yeah? Sasa huyu ndio rika yangu kabisa. Umesema kuna miaka ngapi? 77. 77. 77. Na wewe uko na miaka ngapi? 57. Na wewe? 68. Na wewe? 75. 75. Ai. Na ukiwaona, uangalie huyu mzee vile alikuwa kijana, alikuwa anafananaje? Very handsome. Very handsome. Akipita, eh? Si ndio? Ehe. Haya, na huyo mama
Ako sawa.
Alikuwa smart sana.
Smart.
Eh? Watu wanaume wakati huo. Sasa anatuambia sijui nini anakula. Ni nini anakula ndio imefanya mwili yake imekuwa vizuri hivi. Eh? Nini unakula ndio mwili yako imekuwa vizuri? Na pombe unakunywa kidogo? Unaona hao? Nilikuwa nataka tujue kwamba kutunza mwili yako vizuri, ya, huwezi kaishi kwa miaka mingi. Yes, utapata ambao wanakunywa pombe kama mimi nakunywa, wangapi wanakunywa chang'aa hapa? Chief ametoka, na usiogope, hatakuja kutafuta. Watu wa sigara, ya, kuna zile, vile mlikuwa wanafundishwa, zingine zinadhuru nini?
Afya.
Zinadhuru afya. Na wakati mwingi, saa zile tuko wagonjwa, huwa tunaenda wapi? Hospitalini ili tutibiwe. Na hasa wanaume wanaogopa kwenda kupimwa. Mama akimwambia tuende hospitali tupime, siku hiyo ndio ako na nini? Ako na safari. Safari inatokea, anasema, "Enda tu upimwe." Ile utaona kwa nini?
Ile matokeo yako ndio yangu.
Sijui kwa nini wanaogopa. Yeah? Na ni kitu muhimu sana tujipime. Yeah? Ndio tunajua yale magonjwa tuko nayo na tunakuwa na suluhu ya kufanya nini? Kutibu. Vile vile ni muhimu tutunze mchanga. Mchanga iko na nini? Afya. Yeah? Mchanga ambayo usipotunza, nini inatendeka? Mazao inazeeka.
Yes.
Mazao inakuwa nini? Duni. Duni, inadidimia kabisa.
Yeah.
Yeah? Huwezi kapata chochote kwa hivyo. Sasa lazima kuna vile vitu lazima
uzingatie.
Uzingatie.
Yeah.
Mtanisamehe Kiswahili. Lazima uzingatie, yeah, ndio uwe rutuba na hali ya mchanga yako iwe katika hali salama, sambamba.
safi,
Yeah? Na kuna zile ambayo tumefundishwa na Ministry of Agriculture Extension staff, soil conservation measure. Vile nilikuwa nakuja hapa ni milima, saa zile kukinyesha kuna soil erosion, itaenda na ile rutuba, yeah, kabisa. Sasa lazima tufanye terracing, yeah, ndio ile speed ya maji ikitoka kule chini ina slow. Sijui wangapi wanafanya hivyo. Nimekimbia huku, naona wachache sana. Yeah. Mnajaribu kufanya. Ingine ya pili, kupanda miti. Hiyo mzuri sana, nimeona watu wamepanda miti. Kuna kahawa, kuna, yeah, miti ya fruits ziko. Hiyo lazima tufanye nini? Tuzingatie. Jambo lingine muhimu pia ni cover crops. Yeah? Lazima tuwe na Cover crops ambayo kama hiyo, sijui kama viazi vitamu zinafanya huku, zinafanya, yeah? Na kuna zile pia mimea ambazo zinaongeza afya, rutuba kwenye mchanga. Sawa sawa. Yes. Sasa nitarudi kwa yale ambayo imenileta hapa ya muhimu kabisa. Ni ile kupeana results za mchanga ambayo tulichukua. Na mlilipishwa wale ambao tulichukua mchanga kwao? Hapana, hatukulipisha, ilikuwa free. Yeah. Na hasa tulikuwa tunataka to create awareness ya muhimu ya soil testing. Kwa sababu kwa wakati mwingi sana tuliambiwa ati eka moja tunatumia DAP bags ngapi?
Mbili.
Ha? Moja na nusu. Na kitambo ilikuwa ngapi?
Moja.
Moja ikafika moja na nusu. Unajua tunaambiwa tu, hatujui ni nini kwa sababu gani.
Yes.
Pengine mimi naongeza na shamba langu hailihitaji. Yeah. Na pengine naweka, inafaa niweke moja ama nusu ama niweke zaidi ya hiyo. Hiyo ni muhimu ya kufanya soil testing. Soil testing utajua hasa kipimo gani ya fertilizer ambayo unafaa uongeze. Now, katika results ambayo tulipata hapa Bungoma, mchanga nyingi sana zilikuwa na asidi. Yeah? pH zao zilikuwa chini. pH ni nini? Ha? pH ni nini? Soil? Yeah. Acidity or alkalinity Of the soil.
of the soil.
Kwa Kiswahili. Yeah? Hamjui kwa Kiswahili? Acidity kwa Kiswahili ni nini? Sumu. Alkalinity ni nini? Ha? Alkalinity ni nini? Chumvi. Sasa pH tulikuwa tunapima sumu ama chumvi ya mchanga. Yeah? Hiyo ndio pH. Sawa sawa. Na Bungoma in general, asilimia karibu 75% ya mchanga ambayo tulifanya ni acidic. Yeah. Na kitu ya pili tulipata ni kwamba wengi wetu hatutumii organic manure. Hatutumii. Na tumefundishwa jinsi ya kutengeneza compost manure. Na tuko na ng'ombe nyumbani, ama hakuna ng'ombe? Hapa, hiyo mnapeleka wapi? Yeah? Ile wanapeleka wapi hiyo? Na ile covers mnapeleka wapi? Mnachoma? Ha? Oh, ndio kuni. Sasa unajua imenyonya madini yote kwa mchanga, alafu unaenda unaweka kwa moto. Inafaa tunafanya nini? Tunarudisha ile carbon. Unaweka chini ya mchanga, unalimia. Na ile ya nini mnapea ng'ombe yote, beans.
Ng'ombe inakula.
Yeah?
Ng'ombe inakula.
Na hamtengenezi compost, hiyo ndio inamaanisha hivi. Yeah? Ndio inasababisha mchanga yetu sasa inakuwa nini? Na sumu. Inakuwa na sumu. Yeah? Na ile pH mzuri ni pH kati ya 6 na 7.2. Mchanga ambayo pH yake ni 6 na 7.2, utapata madini ambayo yamo kwenye mchanga, mmea inazichukua kwa urahisi. Yeah, ukilinganisha na ile pH ambayo iko chini ya 6 ama iko juu ya 7.2. Na uzuri, hapa Cheptais, zile mchanga tulichukua karibu 30, karibu asilimia 95, 95% or 96% ni mchanga ambayo afya yake ni nzuri. Yeah? Ni tofauti na pale pengine. So yenyu pH yenyu sana ina range between 6 Na 6.2, 6.3 there. Chache kama tatu, nne hivi ndio ziko chini ya 5.4, ziko 5.4 hapo. Yeah, sasa ile kitu ambayo mnafanya kwa mashamba yenyu, mnahimiza muendelee kufanya nini? Kufanya hivi, maintain hivi hapa Cheptais, kulingana na results ambayo tumefanya nini? Tumepata. Tukilinganisha na other wards ambayo hali ya asidi iko wapi? Iko
juu.
Hiyo ni jambo moja ambayo tulikuwa tunaangalia. Jambo ya pili ambayo tulikuwa tunaangalia ilikuwa kuna madini zile ambayo tunaita macronutrients. Macronutrients. Macronutrients hizi ni nitrogen, kuna phosphorus na potassium. Yeah. Na wakati mwingi mashamba yetu hayana upungufu ya K. Hiyo sio shida kwa wingi ya mashamba yetu. Pale shida iko ni ya P, phosphorus na nitrogen. Na haya madini yana umuhimu kwa mimea. Yeah? Phosphorus iko na muhimu gani kwa mimea? Najua umefundishwa. Hii sasa ni revision tu. Yes. Root development. Yeah? Inafanya mizizi inafanya nini? Inamea vizuri. Na mizizi ndio mimea inatumia kufanya nini? Kunyonya madini. Sawa sawa? Sasa ile ukipanda bila D, I mean, bila P, yeah, mizizi haitakuwa nini? Haikui mzuri. Haya. Na umuhimu ya N, nitrogen ina umuhimu gani kwa mimea yetu?
Production.
Yeah?
Mambo ya production.
Mambo ya production, mtu mwingine? Growth, mtu mwingine? Mimea inatengeneza chakula yake wapi? Kwa matawi. Yeah? Kwa matawi. So ile ambayo ikiwa na mzizi mzuri, inyonye nitrogen vizuri, unaona kama iko nini? Green. Iko deep green. Kama hapa hivi. Kama hii tumeweka hapa hivi. Hii ni picha ya ukweli, hii imechorwa. Sijui kama shamba yetu huwa zinakaa hivi. Sio zote. Sio zote. Yes. Hiyo inamaanisha kuna zile madini ambayo ime nini? Imekosa. Yeah, ile ambayo imepata madini ya kutosha huwa ina deep green. Ile ambayo haina iko na color gani ya leaves? Yellow. Na yellow inaweza kuwa tofauti tofauti kulingana na upungufu wa madini zingine. Yeah. Kuna ile yellow ambayo utapata kwa kando kando ya matawi. Kuna yellow ambayo itakuwa general yellow, na kuna ile yellow pia inatokana juu ya waterlogging. Si ndio? Sasa lazima tujue yellow inatoka kwa sababu gani. Sawa sawa? Na vile daktari alikuwa anasema juu ya zinc, aliongea juu ya zinc. Akaongea juu ya nini tena? Kwa zile ambazo tulikuwa tunapata hiyo na iron. Yeah? Mimea pia yanahitaji haya. Yeah? In small quantities. Na hizi zinasaidia in the formation of the cells development, na kuna ile ambayo inasaidia in the formation ya flowers. Kwa sababu bila flowers hakuna mapato utafanya nini? Utapata. Yeah? Kuna ile ambayo ita maintain isifanye na flower abortion. Inakuwa very strong. Yeah? Sasa hizi madini pia zinahitajika kwenye nini? Kwenye mchanga. Na tulikagua hiyo kwa mchanga ambayo tulichukua. Tulifanya test 14 kwa jumla kwa hiyo mchanga. 14. Na ile majibu inakupatia kulingana na results za availability za hii micronutrients na Macronutrients na micronutrients, NPK na hizo boron na zinc na calcium, yeah? Na organic carbon. Now, organic carbon manure inatusaidia na nini kwenye mchanga? Si tunatumia?
Ina soften mchanga.
Ina soften mchanga, texture yake. Ya pili, Iko na madini pia inaongeza. Ya tatu, kukinyesha kidogo inashika ile maji, unyevu unyevu, inafanya nini? Yeah? Moisture content inakuwa nayo. Tatu, iko na vitu zinaitwa buffering capabilities, ambayo kama mchanga yako ilikuwa na asidi, yeah? Ama unatumia fertilizer ambayo iko na asidi, ina neutralize. Yeah? Saa zile unatumia manure. Na wakati mwingine saa zile shamba yako iko na asidi, huwa tunapatia recommendation utumie organic manure as a method of correction. Na hiyo usinyime, kama uko na uwezo, hapana nyima shamba yako hiyo. Unaweza kakua jirani yako, yeye anatumia manure na wewe utumii, utaona tofauti kubwa sana, yeah, ukitumia hiyo. Sasa niko na majibu hapa, tutaangalia vile unaweza kufanya interpretation. Nitagawa tu kwa minajili ya masomo, alafu nitarudisha, ndio mtapewa baadaye. Sawa sawa? Ndio mtu akipata yake, ama ukipata nafasi uko na yako nyumbani. Niliambiwa kuna wale ambao walifanyiwa soil testing na kampuni zingine wakakurudishia, hawajakuelezea vile iko, si ndio? Sasa unaweza kalinganisha hiyo. Pili, unaweza kafanya wewe mwenyewe binafsi, sasa utajua vile utafanya nini, interpretation. Sawa sawa? Mnaweza kashare. Tena watu watatu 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 tunashare. Alafu tuone vile tunafanya interpretation ya hiyo. Tuende hapa nyuma. Hapa itatuonyesha the soil test report yetu vile iko. Yeah? Hapa ndio kuna maneno yote. Yeah? Na ukiangalia hapo unaona kuna colors ngapi hapa nyuma? Kuna four colors. Ehe, color gani ya kwanza unaona? Red. Red, eh? Alafu ingine? Orange. Unajua sisi wanaume. Alafu gani tena? Green. Na blue. Na hapo chini kuna nyuso. Yeah? Yeah? Ile red anatabasamu, ana hajatabasamu? Amekasirika. Na? Hiyo red wakati mwingi tunasema nini? Danger. Yeah, kama yako mchanga yako iko na red, jua kuna kasoro, kuna dosari ya pahali. Yeah? Alafu hiyo unasema ni orange ama yellow? Orange. Hii ni orange, eh? Okay. Yeah, orange inamaanisha ni warning. Warning. Yeah? Hiyo low iko chini. Yeah? Alafu green, adequate. Unaona anacheka, anatabasamu. Na hiyo low anacheka kweli? Na high? Na kwa nini niko high? Yeah? Ako comfortable kweli? Yeah. Kwa sababu kama iko, umesema hiyo ni gani, color gani? Blue. Blue. Ah, good. Blue. Yeah, blue iko high. Hizo madini iko juu. Na ikiwa juu inaweza kuwa ya manufaa ama isiwe ya manufaa. Yeah? Too much of something is poisonous and very dangerous. Sawa sawa? Sasa hii inatupatia Interpretation ya yale madini ambayo tuko nazo ya kwenye mchanga. Now, nilisema mbeleni ile ya muhimu kabisa ambayo inasababisha mchanga yetu idhoofike ni pH. Ndio tumepewa kipao ya mbele. Na niliwaambia asilimia karibu 97% ya hapa, ile mchanga tulichukua hapa Cheptais, wingi zako ziko green. Nani ako na red? pH yake ni red hapo, inasoma red, hakuna. Lakini kuna low.
Iko hapa.
Huh?
Niko nayo hapa. Yangu soil yangu binafsi.
Oh, yako hiyo ni sasa ilifanyiwa pale pengine.
Yeah.
Ah. Huh? No, iko low. Niliangalia. Wingi zetu ni low. Ziko hapa kwa orange. Kuna 5.4, si ndio? Lakini wengi nyingi za results zetu ni 6. Yeah? That is very adequate. Ya hapa hivyo. Ukisema ni 6, hiyo ina nzuri sana. Mimea yetu, aina nyingi ya mimea inaweza kafanya vizuri kwenye 6. Lakini ikienda below 6, kuna zile sehemu ambao wanafanya tea. Tea is one of the crops ambayo inapenda acidic soil. Hapo tunaona majani kweli?
Hapo
Hakuna. Yeah?
huko jiko mlimani.
Yes. Yeah. Na pengine potato itahitaji kidogo tu. Lakini sasa hii kwa sababu tulikuwa tunaangalia kama kampuni, tulipewa kipao mbele aina tatu ya mimea. Ilikuwa mahindi, viazi, kwa sababu ya huku Mount Elgon County na sub county, na beans. Yeah, ndio tulipewa kipao mbele sana. Sasa hapa kuna ranges ambayo results zako ziko na units. Mchanga ya huku tulipeleka Cropnuts. Tuko na lab yetu mobile ya OCP. Lakini hii tulipeleka Cropnuts. Cropnut ni kampuni ambayo muhimu sana kwa kufanya nini? Soil analysis. Sasa tulilipia kule. Yeah. Na ile soil pH mzuri niliwaambia ni kati ya 6 na 7.2. Na majority ya hapa kwetu hapa Cheptais naona ilikuwa 6, 6.2, chache ilikuwa 5.4. Ni kama tatu nne ambayo tulipata hapa hivi. Now, hii itakupatia results. Ukishaangalia huku itakuonyesha kama ni adequate ama sio adequate. Kulingana na hii sasa tuende page ya kwanza. Sasa page ya kwanza inakupatia summary ya hali ya fertility ya mchanga yako, na italingana na ile mimea ambayo tulipata ama unataka kupanda. Nilisema kuna mahindi na kuna viazi na maharagwe. Ya, utaona picha hapa ya mahindi ama itakuwa ya maragwe ikiwa ndogo, na utaona ingine hapa ile ambayo tunafaa ufike kama ume implement recommendation ambayo tumeona nini tumepeana hapa. Kule pale pengine wakulima wengi hawapati zaidi ya gunia 20 ya mahindi. Sijui huku kwa eka moja, sijui huku mnapata aje?
Haifiki. Haifiki hiyo, haifiki hiyo.
Eh? Haifiki. Wewe unapata ngapi? 16. Wewe unapata ngapi? 10. Nani anapata zaidi ya 20? Na niliambiwa Elgon ndio mahindi yote inatoka hapo. Eh?
Mlimani.
Yeah, niliambiwa huku ndio mambo yote. Yeah? Yeah. Sasa hii tulikuwa tunaonelea tunatoka pale huko saizi hadi gunia 29. Recommendation ambayo tumepea kwenye hii kulingana na hali yako ya mchanga. Sawa sawa, katika eka moja.
Sasa ni ndoto. Sasa ni ndoto.
Na ukiangalia hapo tumeandika hectares, utatusamee next time tutaandika hectares. Hii tuna divide na 2.5 ndio unapata gunia kwa eka moja.
Mtandao ni
Sawa sawa.
ndoto tu.
Sasa kwangu hapa inaniambia Kulingana na hii result inaniambia total nitrogen is the major nutrient that is likely to limit your yield. Sijui ya mtu mwingine nasoma aje, kwa sababu tofauti na tofauti kwa kila mtu kulingana na, si ukienda kwa daktari unapimwa kama ni mkojo ama ni damu ama ni kinyesi, alafu wanapatia recommendation. Na mimi naweza katumia hiyo kujitibu?
Hapana. Kila mtu na
Naweza katumia hiyo kujitibu? Si kila mtu lazima afanye nini? Sawa sawa. Sasa recommendation ni kulingana na hali ya hebu soma yako inasemaje?
Yeah, inasoma available P, calcium and total nitrogen are the major nutrients that are likely to be limiting your yield.
Yes. Hiyo kulingana na results ambayo tulifanya. Sasa kila mtu, yeah, ako na results tofauti tofauti. It's not the same. Yes, it's not the same. Yeah, ni tofauti. Ndio kwa maana tunasema ni jambo ya muhimu mtu ajifanyie soil testing ndio ujue hali ya shamba lako. Haya. Mimi wananiambia hapa, ukiangalia sasa yield yangu na recommendation ya kutumia, tuseme pre-planting kabla hujapanda, wananiambia nitumie magunia 100 kwa hekta moja. Yeah? Yeah. Mwingine ako na tofauti? Ni hivyo, si ndio? Kwa sababu kama ni compost manure usinyime shamba. Pea. Yeah? Pea vizuri sana. Usinyime. Kwa sababu mashamba zetu hapa hazina asidi. Na yule ambaye ako na asidi yake iko na asidi iko low, recommendation inasema aje? Mtu ambaye ako na 5.4. Nani ako na pH ya 5.4? Nani ako na pH low? Hii ya kwanza hapa ni orange. Yeah. Kuna mtu yeyote? Haya, ingekuwa nyekundu, pH yako ingekuwa chini ya 6 na 5 iende 5.2, ungeambia utumie lime. Utumie nini? Lime. Yeah? Na sio lime tu, ni agricultural lime. Tunapata hii lime wapi? Kwa hardware? Hello, kwa hardware? Hapana. Wapi?
Agrovet.
Kwa Agrovet. Yeah? Na ile kiwango ambayo umeambiwa utumie usipitishe, kwa sababu ukipitisha utafanya mchanga yako pH yake ifanye nini? Iende juu, iende mpaka ipite 7.2 ukitumia nyingi. Yeah? Sasa ni muhimu utumie hiyo. pH ikienda zaidi ya 2.7.2 ama 8 kuteremsha huwaga shida sana. Yeah? Na ikiwa 4 iwe 5 kupandisha ifike 6 inachukua muda, lakini inawezekana. Inawezekana. Sasa tumia ile kiwango ambayo umeagizwa ufanye nini? Utumie. Now, recommendation nyingine ambayo tunapea ni saa zile ya kupanda. Yeah? Tuko na aina ya mbolea ambayo inaitwa NPSB. Hii iko na nitrogen, iko na phosphorus, iko na sulfur na iko na boron. Wangapi wameiona ya OCP?
Hii hatujaiona.
Hamjaiona? Yeah. Iko very fortified, iko mzuri. Iko na 37 P, iko na 18.9 nitrogen, yeah. Iko na 37.7 of phosphorus na iko na sulfur na iko na boron. Imechanganyishwa pamoja. Sasa kuna wale ambao tumerekomendia watumie hiyo, si ndio? Kuna mtu ambaye tumerekomendia pia tumie DAP.
Iko? At planting, ndio? Sasa kulingana na pH yako. Kuna wale ambao tumerekomendia watumie NPSB at planting na kuna ambao tumerekomendia watumie DAP. Na top dressing, tunafanya top dressing wakati gani hapa? At what stage? At knee high. Sana nikiwa mtu mrefu na nikiwa mtu mfupi unahesabu matawi. Yeah? Tuna apply between 4 and 5 leaf stage. Una apply hiyo fertilizer yako. Si mimi nimemaliza?
Yeah.
Si majibu nimeleta? Kama kuna swali tutajibu. Sababu naona hali ya anga inabadilika.
Imebadilika.
Hiyo ni mbegu aina gani?
Hii ya mahindi.
Imenipendeza kweli.
Imekupendeza. Siwezi kusema ni gani ikiangalia. Yeah, mtanirejeshea hizi sasa. Ndio ule ofisa wa kulima atawapatia. Yes, asante sana. Kama OCP, tunajaribu kupartner na CGA. Yeah. CGA iko na Farmers Service Centers mashinani. Kuna mradi ambayo inaitwa ya AgroBooster ambayo tutajaribu kuweka, tuna partner other seed company ili to stock hizo ma service centers na inputs early enough and at a good price. Yes. Yeah. Na CGA nafikiri wako huku. CGA wako. Cereal Growers Association. Wako, si ndio? Yes. So there are those service centers, the program inakuja ambayo hata tuktuk itapeanwa ambayo itapeleka fertilizer mpaka mashinani. Haya, haya. Okay, kuna swali lolote?
Mvua.
Mvua? Sawa sawa. Mimi nafikiri nimemaliza. Kama kuna swali, nilibeba maji. Nilibeba maji kidogo ambayo naweza kawapatia. Sawa?
Yeah.